Halo, halo, habari zenu. Mimi Celina nawasalimia kutoka Denmark. Leo nakuja kimkakati. Nakuja kimkakati. Napenda kwanza niwashukuru wote mlio kuwepo, mlio hengapo, Wadenish wanasema. Na msisahau kulike, kucomment na kushare. Leo nataka niongee tu kuhusu mada moja ambayo nadhani iko, mimi naona iko interesting, na kama mtu atapenda kuifuatilia anaweza aka Google mwenyewe na kuangalia hizi information ambazo nitatoa. Nataka kuongea kuhusu sasa hivi kuna wasichana wengi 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 ambao wana matatizo ya fibroids na wana matatizo ya hii inaitwa endometriosis. Endometriosis. Kwa Kidenish wanasema endometriosis. Haki ya Mungu, hii lugha bwana, mmekaa huku siku nyingi mpaka unasahau jinsi ya kupronounce. Unaona sasa inaelezwa kwamba dawa ambazo sisi wanawake tunazitumia ku relax hair, cosmetics, hasa kwa weusi. Hii wameilenga kwa weusi. Weusi tumekuwa ni target ya vitu vingi sana, kwamba wanataka kutumaliza kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo sasa kuna chemical ambazo wameziweka kwenye hizi relaxer. Hizi chemical zinasababisha kansa na zinasababisha hayo mambo ya fibroids na endometriosis. Fibroids ni nini kwa wale ambao hamjui? Fibroids ni uvimbe fulani ambayo yanakuwa yanavimba kwenye kizazi, kwenye pelvic ndani ya kizazi. Kwa hiyo zile zikivimba zinasababisha wewe usiweze kushika ujauzito. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndo ambayo inasababisha, na hili tatizo limeongelewa liko sana upande wa weusi. Mataifa mengine wazungu, yani kama wanapata hilo tatizo basi ni labda asilimia 000.1, unaona? Lakini hasa ni wanawake weusi na wanawake wa mataifa mengine ambao wana Mariana neba wangu asija kanikata ninachoongea. Kwa hiyo wao ndo wanakuwa wanapata, weusi wengi ndo wanapata haya matatizo ya uzazi na matatizo ya fibroids na matatizo ya hizo endometriosis. Kwa hiyo jamani, hasa nyinyi wazazi ambao mnapenda kuwawekea watoto relaxer tangu wadogo, please achaneni na hiyo kitu. Achaneni na kuwatia watoto relaxer, achaneni na kuwachubua watoto. Alafu pia kitu kingine ni hizi chips ambazo mnaziona ziko tu, wamezitengeneza zina rangi ya njano njano. Hiyo rangi ya njano njano pia ndo hiyo ambayo inakuwa inatiwa kwenye marelaxer na kwenye matakataka mengine. Alafu kitu kingine ni cosmetics. Nenda wewe mwanamke mwenzangu, mweusi mwenzangu unayenisikiliza, nenda kachukue cosmetics ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya wazungu, kwa sababu cosmetics ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya wazungu hazijawekwa ma chemicals ambayo yamewekwa kwenye cosmetics za weusi. Kwa hiyo kama unataka kuishi maisha yako vizuri, kanunue vile vitu ambavyo wazungu ndo wanatumia kama cosmetics, kwa sababu utapata tu rangi. Ukishachanganya combination tofauti, lazima itakuja rangi ambayo itamachi na wewe. Kwa hiyo cosmetics nendeni mkanunue za wazungu madukani kwao, kama ziko ambazo zimetengenezwa special kwa wazungu. Hizi ambazo zimetengenezwa special kwa ajili ya weusi ndo zimetiwa chemicals ambazo zinatufanya weusi wengi ambao wengi zinawafanya weusi wengi ambao wanashindwa kupata watoto na kupata fibroids, na fibroids ziko mno kwa weusi. YouTube, Msisahau kulike, kusubscribe na kucomment na kushare. Kwa hiyo hiyo nimeona leo nitoe kidogo, nimejikalia zangu hapa kwenye gari, ndo nimetoka kazini, naona nitoe. Siku hizi naona nitakuwa natoa sana kwenye gari, kwa sababu nikifika ndani vitu ni vingi sana vya kufanya kiasi kwamba nakuwa najisahau. Bora nikae kwenye gari hata nitoe ya 5 minutes ambayo niwatumie, basi muweze kupata kidogo kile ambacho naongea. Kwa hiyo be careful na cosmetics ambazo ni za weusi peke yake. Be careful na hata manywele, hata haya manywele yangu niliyoweka si ni ya bandia, na haya manywele nayo wanaweka makemiko hivyo hivyo ambayo yanasababisha matatizo kama nilivyotaja. Kwa hiyo kama tunaweza kuepuka, mimi natoa tu elimu ya bure. Kama mtu anaweza kuepuka, basi epukana nayo, na kama hujaanza basi usifanye kabisa. Mimi nakushauri usifanye kabisa. Na kama mnatia watoto, acheni kuwapeni watoto. Mnashangaa watu saizi, wanawake wengi wamejaa makanisani kwenda kuomba, hawapati mimba, hawapati hiki, lakini lazima uangalie cause ni nini ya hivi vitu, kwa nini imetokea hii generation, kwa sababu marelaxer yameanza labda more than 30 years ago or 35 years ago. Kwa hiyo kuna generation ambayo hapa katikati ina matatizo ya kupata ujauzito. Ifanyenie, ichunguzeni, iacheni, kuweni na afro. Afro saizi ni hot cake kuwa na afro. Kwa hiyo hiyo ndo kwa kifupi. Nitaendelea kesho tena, natoa tena clip nyingine kupitia kwenye gari. See you guys, I love you all. Don't forget to like, comment na kushare. YouTube family, I love you all. Bye.